Bila sadaka, bila sacrifice. Na tunapozungumza juu ya kuwa connected katika ulimwengu wa roho, ujue ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna Mungu na kuna maroho ya giza. Sasa unapotoa sadaka pabaya, unakonektiwa na miungu mingine badala ya kuunganishwa na Mungu aliye hai katika ulimwengu wa roho. Sasa unapounganishwa na Mungu mwingine, yule Mungu anakuwa ana uwezo wa kuaccess maisha yako kwa sababu tu kuna sadaka umetoa ambayo iko kwenye ile madhabahu, ukakonektiwa kwenye huo ulimwengu wa roho. Okay. Kuna watu ambao wanasema wakati mwingine najikuta ninaota ndoto mbaya, ninajikuta naota ndoto nimekaa sehemu, labda mwingine alishawahi kuniambia ninaota kuna nyoka. Wakati mwingine akaniambia ninaota ninapaa. Mwingine akaniambia ninaota kila siku natumbukia kwenye shimo. Mbaya akaniambia jana nimetumbukia nikabaki huko. Nikamwambia rudia hiyo ndoto leo usiku utoke. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Unabakije shimoni kwenye ndoto? Mtazame jirani yako, mwambie unabakije shimoni. Kuna siku nilikuwa niliota, nikaota tumepigana na mchawi, alafu akanitwanga nikaanguka, alafu nikaamka nikasema tusitaniane. Naamkaje katikati ya vita alafu nimepigwa knockout? Nikasema Mungu nisaidie nilale tena. Ndoto ikaanzia niko chini. Ikaanzia niko chini, tukaendelea kupigana, tukapigana, nilipomshinda kule kwenye ndoto akaanguka na hivi nikakanyaga kabisa. Nikaamka sasa nikasema hapa super, naweza nikaendelea na maisha. Kanisa, Bwana asifiwe. Wewe unaota umetumbukia shimoni ukabaki huko, halafu unaamka. Hapana, irudiwe, lazima tuliwind, tukutanike, tutoke kwanza kwenye hili shimo humu humu ndotoni. Sema amen kama unanielewa hapo. Sasa wengine wanaota ndoto za namna hiyo kwa sababu kuna sadaka imemconnect kwenye ulimwengu fulani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili kumtoa kwenye hayo mandoto, wakati mwingine haitoki tu kwa maombi, inahitaji aachilie sadaka nyingine itakayomconnect kwenye ulimwengu wa roho ambao ni wa Mungu aliye hai. Ukishakonektiwa kwenye ulimwengu wa roho ambao ni wa Mungu aliye hai, uwe na uhakika ulimwengu wa giza utakimbia wenyewe. Kwa nini? Mpigeni shetani naye atawakimbia. Wako wapi washindi mnaotuelewa hapa? Kwa hiyo sadaka inakuunganisha. Mwambie jirani yako inakuunganisha. Ni sawa na mtu amechukua chaja ya simu akaichomeka kwenye socket ya umeme alafu akawasha. Ndiyo kazi ya sadaka, inakuconnect katika ulimwengu wa roho. Sasa unapotoa kwa Mungu aliye hai, inakuconnect katika ulimwengu wa kimungu. Ghafla ufahamu wako unafunguka, ghafla unaanza kuona vitu ambavyo hujawahi kuona. Wakati mwingine ghafla unaanza kuwaona maadui ambao hukuwahi kuwatarajia. Ghafla Mungu anaanza kusema na wewe unasikia. Kwa nini? Umeshakuwa connected kwa sadaka. Jambo la tatu, sababu ya tatu kwa nini Mungu anakuwa mkali na mahali unapotoa sadaka. Sadaka inakuungamanisha na Mungu unayemtolea. Sadaka inakuungamanisha na Mungu unayemtolea. Sadaka inakuungamanisha na Mungu unayemtolea. Hapo lazima Mungu awe mkali, kwa sababu ukitoa mahali pengine inakuungamanisha na huyo Mungu. Lile neno kuungamanisha, kama unaandika lipigie mstari. Lile neno kuungamanisha. Kitabu cha Hesabu mlango wa 25. Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kitabu cha Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na Kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizomchinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Sikia sasa mstari wa 3. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Ukisoma mstari wa 9, na waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Nataka uone hili neno la mstari wa 3. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Walijiungamanishaje? Walialikwa sadakani na wao wakatoa sadaka. Hawakuishia tu kutoa sadaka, lakini pia wakala na vyakula ambavyo walikuwa wanatoa sadaka zao. Wakati wanatoa sadaka walikuwa wanakula na vyakula mbele ya hiyo miungu, wakala. Sasa tunachotaka tuone hapa tu leo, mistari hii tutaitumia sana kwenye somo hili, lakini tunachotaka tukione hapa tu leo ni lile neno kujiungamanisha. Kujiungamanisha ni kama mtu anachukua bandage, anavibana vitu kwa pamoja. Maana yake ni kama unabanwa, unaungamanishwa moja kwa moja na yule Mungu. Maana yake zile roho zilizoko pale wakati yule Mungu anaabudiwa, ukatoa hapo sadaka, umeungamanishwa nazo kihalali kwa sadaka. Na ukishaungamanishwa nazo, maana yake zina uwezo wa kukufuatilia katika maisha yako. Kama umetoa kwa Mungu aliye hai, tunajua uwepo wa Bwana upo, tunajua malaika wa Bwana wapo, neema ya Bwana ipo. Unapotoa ukajiungamanisha na Mungu aliye hai, malaika wa Bwana wanakufuatilia katika maisha yako, hata kama usipowaomba wakufuatilie, kwa sababu umejiungamanisha na Mungu wako kwa sadaka. Ndivyo inavyotokea watu walipojiungamanisha na Baali Peori, ghafla walianza kuiacha njia ya Bwana. Ghafla walianza kuishi maisha ya anasa, wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Haikuishia hapo, mmoja wao alitoka akamchukua mwanamke mmoja akaingia naye kwenye hema. Biblia inasema Mungu akakasirishwa na kile kitu, akaachilia pigo, watu wakaanza kufa. Akatoka Phineas akachukua mkuki akaenda kumpiga yule Mwisraeli, alafu akampiga na yule mwanamke. Walipokufa pigo likakoma. Pigo lilipokoma, wakahesabu maiti, wamekufa watu 24,000. Kilichowaua ni nini? Wametoa sadaka kwa Baali Peori, wakajiungamanisha naye. Okay. Unaweza usijiungamanishe wewe, lakini ukajikuta umeungamanishwa na mtu wako wa karibu sana, akakuungamanisha kwenye madhabahu zao. Sadaka ni kitu cha hatari sana katika ulimwengu wa roho, mtu asipojua namna ya kushughulika nacho, kwa sababu inawezekana wewe hujui hata mganga wa kienyeji kabisa, humjui. Inawezekana hata hujui matambiko, lakini kiongozi wako wa ukoo anajua. Lakini kiongozi wako wa ukoo kwa kweli anasimamia hizo taratibu na mnajua anasimamia. Wewe ambaye umeokoka na unampenda Yesu, na katikati ya hizo madhabahu bado wanaendelea kutoa, na madhabahu za kifamilia zipo na wanaendelea kutoa, wewe unaponaje? Lazima ujifunze kutoa kwa Mungu kwa namna ambayo hata wakitoa kwa Baali, hizo za Baali zinanyamazishwa kama walivyonyamazisha kipindi cha Eliya. Hata kama wanatoa, kuna namna mwana wa Mungu unaweza ukatembea na wao wakiwa wanatoa na wewe ukatoa kwa Mungu na ukanawiri kuliko wao, Ukawa na afya kuliko wao, ukawa na maisha kuliko wao. Wakikuuliza mbona haushiriki mila zetu, mbona haushiriki kutoa sadaka kwetu, unawaambia ninayo sadaka ya damu ya Yesu ambayo imemwagika pale msalabani mara moja, na mimi ninasogea kwa kuiungamanisha, kwa kuambatanisha na sadaka ambayo ninaipeleka madhabahu ya Bwana. Haiwezekani sadaka ya damu ya Yesu na sadaka yangu ninayoitoa kwa Bwana ikashindwa kwenye sadaka zenu za kipepo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi tunaelewana hapo? Sababu ya nne. Sababu ya nne, kinachopatikana kwenye sadaka kinafuatilia kizazi cha tatu mpaka cha nne. Kinachopatikana kwenye sadaka kinafuatilia kizazi cha tatu mpaka cha nne. Kinafuatilia kizazi cha tatu mpaka cha nne. Kitabu cha Waebrania mlango wa 7 mstari wa 9 na wa 10. Waebrania mlango wa 7 mstari wa 9 na wa 10. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Na ninachotaka uone hapa, kinachopatikana kwenye sadaka kinagusa kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Tunasoma hizi habari kwenye Waebrania. Ibrahimu alipotoa sadaka, Ibrahimu alipotoa sadaka kwa Melkizedeki, ile sadaka ya fungu la 10, baada ya kupigana ile vita, Biblia inasema alipokuwa anatoa sadaka, Lawi naye alitoa. Lakini ukifuatilia, Lawi ni mtoto wa Yakobo, wala sio mtoto wa Isaka, wala sio mtoto wa Ibrahimu, ni mtoto wa Yakobo. Nataka tuende pamoja. Ibrahimu, akitoka Ibrahimu anafuata nani? Isaka. Akitoka Isaka, Yakobo. Akitoka Yakobo ndiye tunamkuta Lawi. Maana Lawi alizaliwa kwa Lea. Ni mojawapo wale watoto wa Lea ambao Yakobo aliwapata. Ninachotaka uone hapa, Ibrahimu wakati anatoa ile sadaka kwa Melkizedeki, alikuwa haitwi Ibrahimu, alikuwa anaitwa Abrahamu. Maana yake bado Isaka hajazaliwa, bado Yakobo hajazaliwa, wala Lawi hayupo. Lakini alipotoa ile sadaka, mpaka Lawi alitoa. Ukihesabu kuanzia Ibrahimu ni kizazi cha kwanza, Isaka ni kizazi cha pili, Yakobo cha tatu, Lawi kizazi cha nne. Ametoa Ibrahimu, Isaka hayupo, Yakobo hayupo, Lawi naye akatoa. Wakati ule ule alipotoa, inatoa sababu kwa nini alikuwa katika viuno vya Ibrahimu wakati Melkizedeki alipokutana naye. Ngoja nitumie mfano mwepesi, kuna watu wamesahau. Nimewahi kuelezea jambo hili hapa. Hebu sogea watu wanne mara moja hapa. Sogea vijana wanne, sogea tu mara moja, maana kwa sababu tunataja wakina Yakobo. Sogeeni vijana wanne, bado wawili, bado wakaka wawili, ndio, karibuni. Nitoe mfano hapa ili wote tuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo wewe ni Ibrahimu, huyu ni Isaka, huyu ni Yakobo, huyu ni Lawi. Ibrahimu wakati anatoa sadaka yake anampa Melkizedeki fungu la 10, kama mnakumbuka. Alipokuwa anatoa, hawa wote walikuwa hawajazaliwa, hawakuwepo.
Na alikuwa anatoa, sijui kama alikuwa anajua anatoa kwa ajili ya vizazi vinne nyuma yake, sijui kama alikuwa anajua, lakini yeye akatoa ile sadaka. Alipotoa ile sadaka, Biblia inasema hata Lawi na yeye alitoa kipindi hicho hicho. Kwa nini alitoa? Alikuwa viunoni mwa Ibrahimu wakati Melkizedeki alipokutana naye. Sasa Ibrahimu alipotoa, tunajua ile sadaka ilikuja na baraka, zilipatikana baraka, maana yule alikuwa ni kuhani mkuu wa Mungu aliye juu sana. Na Biblia inasema alipotoa alipata baraka. Kwa hiyo Isaka alikutana na baraka za sadaka ya Ibrahimu aliyoitoa kwa Melkizedeki. Hajui kama alikutanaga na baraka ya namna hiyo, na wala hajui kama baba yake alikutanaga na Melkizedeki mahali. Yakobo naye anakutana na baraka zile zile za sadaka ile ile ya Ibrahim. Lawi naye anakutana nayo. Ukiwauliza hao watu kwamba kama wanajua babu yao alitoaga sadaka, hakuna mahali wameelezwa. Biblia tukiisoma haielezi kwamba babu yenu aliwahi kutoaga sadaka. Sasa baraka mnazoziona kwenu ni matokeo ya ile sadaka. Fikiria Ibrahimu angetoa kwa mganga wa kienyeji. Fikiria tu Ibrahimu angepeleka kwenye miungu. Maana yake kile ambacho kingepatikana pale, ningeokoka mimi Isaka kwamba ninampenda Yesu, alafu sitoi sadaka ya Ibrahimu kwa mizimu, itanishinda nguvu tu. Hamjanielewa. Inawezekana Isaka akaokoka. Kwa mfano, kama Ibrahim alitoa sadaka kwa miungu mingine, inawezekana Isaka akawa ameenda sawa na baba yake, kwa hiyo zile sadaka zikapata nguvu tu kirahisi. Lakini Yakobo akaokoka, akasema mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Umekatia hapa, sogea huku kidogo. Kwa hiyo anataka kuanza maisha yake sasa, Yakobo akiwa na Yesu. Hawa wote, huyu alitoa sadaka kwa miungu ikamshikilia huyu, na huyu akaendelea kuabudu hiyo miungu. Kwa nini? Walishaungamanishwa tangu kwa babu yao. Sasa huyu ameokoka, akiokoka alafu asijue namna ya kuomba, ya kupangua sadaka zilizowashikilia kihalali kwenye madhabahu zao, ataokoka, atahubiri, lakini sadaka itamfuatilia. Ataokoka, atatafuta kufanikiwa kimaisha. Kama hii sadaka aliyoitoa ilitoka na kitu cha kutokufanikiwa, utashindwa kufanikiwa na una Yesu. Sio kwa sababu Yesu hataki kukusaidia, hujapata maarifa ya kutoka. Kwa nini alipotoa huyu na wewe ulitoa? Unajua Ibrahimu wako alitoa sadaka wapi? Mtazame jirani yako usoni, mwangalie tu, ukiona ana hasira angalia huku mbele. Wangapi mnamuelewa Mungu hapa? Ili Yakobo aliyeokoka awe salama, ni lazima ajue ya kwamba kuna Ibrahimu aliwahi kuwapo, kuna Isaka aliwahi kuwapo. Nimekuja Mungu na sadaka yangu ambayo sasa nataka nijiungamanishe mimi na uzao wangu baada yangu. Usibebe tena cha Ibrahimu wala cha Isaka waliokosea, ila kibebe asili ya kimbingu. Naye akatuhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye akatuhamisha kutoka kwenye hii chain akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kuanzia Yakobo kuelekea huku ni watu ambao hawafanani kabisa na wale waliopita. Kwa nini? Sadaka ina uwezo wa kuweka beria Bwana. Nakwambia umetokea wapi? Unawaambia nina damu ya Yesu. Ishieni hapo hapo. Nina damu ya Yesu ambayo ni bora kuliko sadaka mlizowahi kupewa. Alafu na mimi nimekuja na sadaka yangu, na mimi naiungamanisha, naisogeza kwa kuambatanisha na hiyo damu ya Yesu. Ninaileta, nakata hapa kwenye familia. Mungu atafuti watu, anatafuta mtu ambaye atakata kizazi, atasema kama wa huku mmegoma kubadilika, acha tuanzie hapa, tuinvest kwenye hichi kizazi kinachokuja, kianze kipya. Wako wapi wa kuanzisha vizazi vipya katika familia zao hapa? Piga Yesu makofi mengi mengi. Kanisa, haleluya! Barikiwa watumishi, mnaweza mkarudi. Wangapi sasa kwa mfano huu mmeelewa sawa sawa? Kanisa, haleluya. Sasa unaweza ukachora mstari kuanzia kwako. Ibrahimu, Isaka walipata shida, lakini mimi sitaipata. Ibrahimu na Isaka waliishia nyumba za kupanga, mimi sitaishia. Hamjanielewa. Ibrahimu na Isaka waliishia form 4, mimi sitaishia form 4 na uzao wangu. Ibrahimu na Isaka walikataaga shule, watoto wangu wala mimi sikatai shule. Ibrahimu na Isaka watoto wao walipata shida ya kuolewa, lakini kuanzia hapa kwenda huku watu wataolewa tena kwa vigelegele kutokea nyumbani. Wako wapi wanaomuelewa Mungu kwenye hii madhabahu? Acha tukutangazie angalau kwa dakika moja, tukwambie ya kwamba ukiamua kusimama na Bwana una uwezo wa kutenga kizazi, ikaonekana a clear picture ya kwamba wahuku hawafanani na huku. Kama wahuku walikuwa wachoyo, sisi ndani yetu hatujaumbiwa moyo wa uchoyo. Kama upande huu walikuwa walevi, sisi tumelewa Roho Mtakatifu, tumelewa. Kanisa, haleluya! Kama hawa huku walishindwa kuwa na maisha ya kueleweka, not me. Sio mimi kwenda huko. Kuanzia hapa kwenda huko ni maisha ya kueleweka. Na acha nimtabirie kijana mwenzangu mmoja hapa, kama kwenu hakuna mwenye heshima, ulete wewe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Watumishi na nyie kwa jina la Yesu Kristo, pokea hiyo neema kabisa. Kama hakuna wenye heshima, acha ulete wewe wa kwanza hiyo heshima. Ngoja si mtumishi Godian yuko huku leo, sasa ngoja nianze naye. Unasikia mtumishi wa Mungu, usijenge nyumba kama una mpango wa kujenga na nyingine, usijenge ambayo ukitema mate yanafika haraka chini. Jenga nyumba ambayo ukitema mate unahesabu sekunde ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, afu ndio yakafika. Kama hawakujenga wale kule, wajengee za kwao, ya kwako, za watoto na vizazi vyao. Wangapi wanaopokea kwenye hii madhabahu ya Bwana? Kama kwenu hamna wazee, wewe utakuwa mzee wa kwanza kwenye huo mji. Kama familia haina watu wenye miaka 70, kuna koo ambazo hazina watu wenye miaka 70. Usibe miaka Bishop, unielewe, usibe miaka. Wakutane na wewe na miaka 100, alafu unatembea na maiki rika papa rika papa, uko na maiki bado. Wako wapi washindi kwenye hii madhabahu? Tunasema tutachora alama, lazima ichorwe. Tunayo sadaka ya damu ya Yesu, lakini tunayo sadaka. Pigia Yesu makofi kama mnanielewa. Wa upande huu walikuwa wanakufa kwa magonjwa ya kurithi. Kuanzia hapa sitakufa bali nitaishi. Kuanzia hapa maradhi ya Misri hayatatupata. Ibrahimu na Isaka walioa.
Tutamtumikia Bwana whether they like or not, wanataka hawataki, tutawaswaga wote madhabahuni, potelea mbali. Wako wapi washindi mnaonielewa hapa? Nasikia kuvurugwa kwenye hii madhabahu, na watangazia watu ambao mtachora alama, mtaweka mpaka, mtaweka mpaka. Watu ambao kulikuwa na watu wanaomwabudu Mungu aliye hai, hapa wanakudharau, watakupa heshima. Mfanyie jirani yako, mfanyie tu hiyo, mwambie lazima uchore mpaka. Huku kwetu hawaolewagi kwa harusi. Watu sijui wananielewa. Huku kwetu wanaishiaga form 6 mpaka wakutane na kibao kinasema no more school for you. Yaani ifike mahali akikutana na kitabu kinamwambia oh, no, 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 please, please, tusamehe, tusamehe. Uzae vichwa, watoto wako wawe vichwa vya kueleweka. Ngoja tutabiri kwenye hii madhabahu, kwenye uzao wako watoke watu ambao wataleta vitu vitoke, watu watoke Ulaya waje kujifunza hapa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kutane na majinius, watu ambao wana uwezo wa kutazama miaka 100 mbele, miaka 200. Wale watu wanakuja wanajifunza hivi, mmewezawezaje? Kaeni hapa. We are blessed. Nani anasema nimebarikiwa hapa? Sijui kwa nini Mungu ananiambia tu hivi, fanya hivi tu bwana, hivi hivi. Hawa wa huku wataonekana wazi na wa huku wataonekana wazi. Akitaka kuhama wa huku aje huku, lazima apite kwanza kwenye damu ya Yesu. Okay, ngoja nikutabirie. Nasikia ndani yangu kutabiri. Nakutabiria katika jina la Yesu. Kama walikuwa wanaiona kawaida fulani kwenye familia yenu, kuanzia wewe waseme vitu vimepinduka. Kama walikuwa wamezoea familia ambayo wana hali mbaya, kuanzia wewe wajifunze kwako. Kama wamezoea hiyo familia tunakuwa na maisha ya kuungaunga, kuanzia wewe ni maisha ya full supply. Narudia, maisha ya full supply, financial freedom. Tunatangaza kwenye hii madhabahu financial freedom, financial freedom, full